Stori kubwa ambayo inazungumza kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi inahusisha club ya Young Africans kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. As we know though kwamba juzi kati hapa taarifa imetoka ya kuweza kuliondoa benchi la ufundi la club ya Young Africans na bad luck. Wakati taarifa hizo zinatoka kumekuwepo na headlines nyingi sana ambazo zimekuwa zinaendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Tunafahamu pia uongozi wa klabu Young Africans utaketi pamoja ili kujadili ujumbe uliopostiwa na goalkeeper wao Metacha Mnata. Metacha Mnata mkataba wake na mabingwa wa kihistoria unaisha mwisho wa msimu huu. Kikao cha leo kitahusisha uongozi wa klabu ya Yanga na uongozi unaowakilisha Metacha ili kufahamu sababu ya kuposti ujumbe ule na kujua tatizo ni nini ili kuangalia uwezekano kama wataweza kulitatua ama haitawezekana. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msola naye atakuwepo kuthibitisha taarifa hizo mbele ya meneja wa Metacha alizompa usiku wa jana kwa njia ya simu, kwa mujibu wa taarifa ambayo imeonekana kuendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwako wewe mtazamaji ambaye unaendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia kwenye YouTube. Yanga kufukuza kocha ama kuvunja benchi la ufundi sio kitu cha ajabu. Ni kawaida timu za mpira kuajiri na kufukuza makocha, hasa matokeo yakiwa tofauti na mipango mliojiwekea. Nadhani kitu kikubwa kwa Yanga ni kutuliza kichwa na kuja na kocha bora zaidi, kuja na benchi imara zaidi la ufundi. Haya ndiyo maisha ya mpira, makocha wanafukuzwa na maisha yanaendelea. Ndio maana hata Simba alipoondoka Sven van der Beek wala hawakutikisika, yani walisimama imara na kumchukua Gomes da Rosa. Yes, tunafahamu Yanga wasikubali watu watumie huu mwanya wa kuvunjwa kwa benchi la ufundi kutengeneza migogoro. Hii itawaharibia sana kwenye plani zao za kuweza kuhitaji ubingwa msimu huu. Kwa hesabu zilivyo, Yanga ina nafasi kubwa ya kushiriki michuano ya kimataifa mwakani. Hawapaswi kuterereka hata kidogo. Wakipoteza umakini sasa itawaumiza huko baadaye. Mambo ya kuanza kunyoshiana vidole sasa hayawezi kuwafikisha popote. Wakati wa matatizo ndio wakati wa kushikamana zaidi, au sio? Kama klabu imefikia mwafaka wa kuachana na wachezaji fulani, ni vyema ikawahi kutoa taarifa. Kuacha wachezaji wawe wa kwanza kuandika huku mtandaoni kuwa wanaondoka sio jambo zuri sana ndani ya klabu ya Young Africans. Wachezaji wanasajiliwa pia na wanaachwa, hakuna mchezaji mkubwa kuliko club. Jambo muhimu ni timu kufanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi, kutoa taarifa kwa wakati, lakini pia ili kupunguza maswali huko nje, inakuwa imesaidia pia katika mtiririko wa namna ya utoaji wa taarifa na mambo mengine makubwa zaidi ambayo yanaonekana kuwa yanazungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Sababu yanazungumzwa haya baada ya taarifa ya Metacha Mnata. Najua utakuwa ni mfuatiliaji mkubwa sana ambaye umefahamu pia kilichokuwa kinazungumzwa, au sio? Na Yanga bado kama kuna fuka moshi hivi kwa sababu ya taarifa ya goalkeeper wa klabu ya Young Africans Metacha Mnata jana alitumia ukurasa wake wa Instagram kutoa taarifa ambayo tafsiri ya wengi ilikuwa ni kama anawaaga wapenzi wa club hiyo baada ya kuitumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Baada ya muda posti hiyo ikafutwa. Yani Metacha alifikia hatua ile baada ya kushutumiwa na kiongozi wa juu wa klabu Young Africans kwamba amehujumu timu. Na mchezaji wa zamani Amri Kiemba anaeleza kwamba shutuma za namna hiyo wakati maisha ya wacheza mpira huwa zinakuwepo yani, na kuna muda mwingine ambacho kinapelekea watu kuondoka katika timu kwa sababu hawawezi kuendelea kufanya kazi na watu ambao wanakuwa hawawaamini kwa namna moja ama nyingine. So tatizo la Young Africans, na hilo sio tatizo kwa Yanga tu, inaelezwa pia ni vilabu vingi sana hapa nyumbani Tanzania ambavyo vimekuwa wahudumu katika eneo la kuweza kuingilia maamuzi katika eneo hilo. Though tumeona pia, nimeona taarifa ya kocha msaidizi, in fact alikuwa kocha wa viungo wa klabu Young Africans, Vladimir Niyonkuru. Yes, anasema kuna mtu ndani ya klabu Young Africans ambaye alijaribu kuingilia majukumu yangu katika upangaji wa kikosi, tena ni mtu mkubwa tu. Nashauri watu wanavyochagua viongozi wanapaswa kuwa makini. Aliyewahi kuwa kocha wa makipa Young Africans Vladimir Niyonkuru akitoa mtazamo wake na kuzungumza kuhusiana na ile issue ambayo inaendelea kuzungumzwa kwa sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimhusisha Of course, uongozi wa klabu Young Africans mpaka sasa hivi bado hujatoa taarifa yoyote, kwa mujibu wa taarifa ambayo inaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kuja kwako wewe ambao unaendelea kuitizama Reliable Now kupitia hapa hapa kwenye YouTube, nini ambacho unaweza ukasema? Drop comment yako hapo chini kama ni mara yako ya kwanza unapita, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na